Utakuwa amekutumia umesikiliza labda alichokiimba Harmonize.
Harmonize mpaka mtu aelewe kaimba nini au kafanya nini. Lakini mtu wa kawaida hawezi kuelewa kafanya nini. Kuna methali fulani kaingiza.
Mtazamaji wa Tanza Live TV, wakati tunafunga mwaka 2020 tumemtafuta Baba Diamond ili tujue mambo gani yanaendelea, harakati zake na mambo mengi sana. Tutapata majibu leo kutoka kwa Baba Diamond. Mzee, shikamoo.
Ya marhaba sana za kazi.
Salama kabisa. Hali yako ya kiafya kwa muda huu ikoje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka muda huu kunikuta, anasema Mungu mkubwa, Mungu ache tu Mungu. Ya.
Kuna siku nimepita mitandaoni watu wanasema Baba Diamond anaumwa kwa siku hizi karibia kwenye wiki moja hii. Kuna ukweli gani kuhusiana na hiyo swala? Maana mitandaoni kuna ya ukweli na uongo, labda waweke wazi.
Awe sishtuke, nimeshaambiwa RP juzi, watu kibao wamenipigia simu. Kama wiki nimeambiwa nimededi, basi sikulala ndani, kila mtu simu simu. Wakajua kweli nimededi. Sasa vitu vya kuongea wabongo ndo zao, kwa sababu mtu simu yake akiwa nao anapenda kuchezea tu, anachoamua kuongea au kuandika anapenda kuandika hivyo tu. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, naye ndio ana uwezo wa kufanya kila kitu. Mimi namshukuru na afya yangu. Mimi na imani ikidondoka ili swala litakuwa kwenu la kwanza kufika. Halina matatizo zaidi.
Kweli kabisa. Sasa kwa mwaka huu ndo tunaumaliza mwaka 2020. Nakumbuka 2019 tulimaliza, pia tulipata interview na wewe. Inakuwa ni bahati sana. Kwa mwaka huu ni changamoto gani ambayo umekutana nayo ambayo unaona kama inakuumiza kweli akili kwamba kweli kuna changamoto nimepitia ilikuwa kubwa kweli?
Changamoto ziko nyingi, hasa mimi kama nikifanya biashara zangu wakati wangu, muda wangu, na sababu wanangu wana uwezo kubwa nini, vidole vimekuwa vingi mpaka natolewa sehemu nyingine tofauti, kama wananivunjia heshima, wananizalilisha katika magazeti, lakini nilishazoea, hawezi kunivunja nguvu. Na kikubwa tu naombaga tu ninachopata kwangu na jinsi ninachofanya ndio hicho. Kikubwa tu ni changamoto ya kimaisha ya wale kutokana na matajiri na mimi ninavyopendwa na kuwa naonyeshwa sana vidole kusema kweli.
Turudi hapa. We unafanya biashara ya vidundo umesema. Na
Mdundo, yani mdundo viatu, yani viatu.
sasa hebu turudi kidogo hapo. Hivi wewe kuwa Baba Diamond inakufeva kwa baada ya watu kufahamu kwamba wewe ni Baba Diamond, kuna namna imekufeva au kuna kitu imeongeza kwa wateja kuendelea unapata wateja wengi zaidi ya awali au unaonaje kwa
Kuna mtu mmoja hata akaniita, kama ananienjoy kumbe ananipa hela ya kula, sio mbaya. Na mwingine anaweza akaja akanishangaa akapiga picha na mimi akanunua. Yote ni maisha unajua, kwa sababu kuna watu wengine nilipofikia mimi hawana uwezo. Kuna mtu anatafuta hela ya kiatu kwenda kununua kiatu anashindwa. Lakini kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mitihani inakuwa mingi kwa sababu hata mifano mingi matajiri wengi, kuna wengine walikuwa mafundi viatu, wengine walikuwa wanauza juisi. Hela haipatikani, hela kama patikana tu kama unavyofikiria wewe. Ukienda tofauti na kupeleka kuzimu na kufa. Ni vitu vya kawaida tu katika maisha, na usipende binadamu mwenzako kuchanganya akili. Mimi na imani kikubwa tu ni Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu dua ni vitu vya kawaida, na imani sio kama maisha haya ndio mimi nafanya. Mimi na imani kuna mwanamuziki mmoja kafa juzi kutoka Uganda. Ni tajiri mkubwa, lakini kuja kuonyesha na kuheshimu mimi na alikuwa anaishi babake tofauti. Babake kaishi sehemu ambazo simple, yuko sehemu ambapo kijijini kabisa na nyumba ya makuti na ya mtu nadhani naifahamu hiyo story. Mpaka akaambiwa aende akaujiwe, akae chukue ile sehemu, akasema mimi sitalisi, mimi sitaki kulisi mali. Yaani kila mtu na muda na wakati wake. Ni vitu vya kawaida. Mwenyezi Mungu tu anakupa mitihani ya kawaida. Ni vitu vya kawaida tu. Mimi na imani jina kwake kama linanipa support mimi katika kunisukuma. Mfano mtu asema kumpiga chele tege chura unamuongezea mwendo. Ya jina naweza ngatumia kama jina kama sasa hivi na imani ukifika Kagera ukisema kwa mtoto kwa Baba Diamond potei support kubwa, ndio maana nasema kila muda anampa dua, anampa support, nampa hongera speed anayofanya yeye, mimi nazidi kuonekana mtu ambaye nilifanya kitu gani.
Umezungumzia ile watu wanakupiga picha. Kuna picha ambayo ina trend sana mitandaoni saa hizi, ulikuwa umebeba mzigo wako kama unapanda kwenye daladala. Ilikuwa wapi ile na ulichukuliaje ile picha?
Picha nimechukua kitu cha kawaida. Mimi na imani mtu akikupiga picha akikufuatia akakukubali juu maisha yako. Mimi nilikuwa natoka Ilala, nataka kuchukua vitu vyangu nije nyumbani kusafisha, jioni nifanye biashara zangu. Kanipa support kusema kwa hata kama kitokea sehemu ya wizi, mtu akitokea akisema baba vitu si vya wizi nini, Inajulikana kama kitu kile mimi nafanya issue gani, nabeba sehemu gani, nauza kitu gani. Mimi na imani kama wananitia uwepesi kwangu mimi katika kimaisha kusema kweli. Yeah.
Lakini hao watu unachukuliaje ambao wanakupiga picha? Ukikutana mfano kama mtu umegundua kweli anakupiga picha, unaweza ukamchukuliaje? Yaani umemuona?
Da, mimi kama mimi naweza kusema mimi mara nyingi shaambiaga tu nataka kuchukulia sheria au nini, lakini sasa wasikii. Mimi na imani bila sisi hawafanyi kitu. Bila sisi hawauzi. Lakini waende kwenye utaratibu, waangalie kitu gani cha kufanya. Wanaweza kuja wakaja kanieleza bana tufanye hivi. Kama vile nafsi yao umeona kama kunizalilisha au sio. Saa nyingine wao wananipiga picha mimi huko kwao, saa nyingine yani choo chao cha makuti, maisha mabovu, ile familia yake iko hivyo. Nikaja kwangu sababu anatafuta maisha, kaamua kunifanya vile. Mimi naona sio mbaya, kitu cha kawaida, nishazoea kung'ong'wa.
Kawaida. Na kuna tunajua wewe ulikuwa umeingia kwenye mziki kidogo, lakini sasa hivi kidogo umetulia. Sasa kikubwa ambacho pia watu wanawaza sasa hizi, kwa sababu unajua kuna mengi sana ambayo yanaongelewa mitandaoni, na kama utakuwa umeona labda pia kuna kitu ambacho kimetokea ambako jana, si ndio umesema wewe unamuitaga Chinga ametoa nyimbo na amekuimba na ile nadhani kuna watu watakuwa wamekutumia umesikiliza labda alichokiimba Harmonize.
Yaani mazi kama mtu aelewe kaimba nini au kafanya nini. Lakini mtu wa kawaida hawezi kuelewa kafanya nini. Kuna methali fulani kaingiza. Sio kwamba kaitoa ile automatically kumtaja jina au vipi. Kuna vipengele alivyozungumza na vile vipengele mpaka mtu awe kavielewa kitu gani alichokizungumza. Ni vitu vya kawaida kama wanakuwa na mambo yao fulani ya kimashindano ya kibiashara au mashindano ya muziki au kitu gani. Ni vitu vya kawaida tu kwenye maisha. Ya sijakasirika, inawezekana bana namshtua mwenzie afanye vipi au ni kitu gani. Ni vitu vyote katika mapita kimaisha. Basi ni vitu vya kawaida, mimi naonaga vitu vya kawaida tu. Kama kung'ong'wa nishang'ong'wa sana.
Ushasemwa sana mpaka umezoea.
Sio kuzoea, yani shakuwa ni da hii too much.
Ishakuwa kawaida.
Kawaida kwangu.
Mara ya mwisho uliwasiliana na Queen Darleen lini?
Juzi tu kwenda kumtoa mjukuu wangu. Toa mjukuu wangu, nadhani mlikuwepo na nyinyi.
Na ulikuwepo, niliona pia
Fanya shughuli nini tukamaliza salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko pamoja maisha. Mimi na imani kuna watu wanashindwa kuelewa. Hapa tupo kuna watu walikuwepo wenye uwezo kama sisi waliacha, na tutaenda kama wao walivyokuwa sisi. Sisi tutabaki, tutaondoka, tutakuwa kama wao. Na tuko katika njia ya dunia, tutaviacha vyote.
kwamba walikuwepo wenye pesa sana na wameondoka.
Walikuwepo na wao watakuwa kama sisi, na sisi watakuwa kama wao, na wao watakuwa kama sisi. Unajua ili swala kila siku napenda kuliongelea, lakini watu wanashindwa kulielewa. Nasibu kama Nasibu bidii zake, dada kama dadake bidii zake, nafsi zake alizofanya na mwelekeo wa Mwenyezi Mungu alivyompa kwa kama vile, mpaka akaamua kutoa wazo kama lile kufanya kama vile. Ila mimi na imani angekosa kwa kama vile, angekuwa anakuja kama mwanzo alivyokuwa anakuja.